Wewe wajua watu wakiachana yanayojiri yapi? Wayajua, wala usitamani kuyajua, kwa sababu kila mmoja ni kama hupitiwa na mawazo ya kwamba sasa nimekuwa huru, sasa sina wa kunifuatilia, sina wa kuniuliza, naweza kwenda nitakapo, nikalala muda nitakao, nikatoka na nikarudi wakati ninaotaka, na nikaketi ninapotaka, nikazungumza na ninayemtaka, na nikafanya ninachokitaka. Yani yule mke mawazo hayo yanamwingia, na mume naye mawazo hayo yanamwingia. Basi usiulize tena. Mke ambaye alikuwa ashazoea mume itambidi atafute mume hata kama hajamuoa. Mume ambaye alikuwa ashazoea mke naye pia, hapo ndipo panapomfurahisha sheitani. Sasa mke anayeka matumaini atanioa huyu niloshikana naye, akitahamaki ameziniwa, hakuna jambo linaloitwa kuolewa. Anakuja wa pili, atanioa huyu, yule alikuwa yanidanganya, wa pili huyo. Anakuja watatu, akitahamaki ni kama mtu anayejiuza tu, lakini yeye haja kwenda barabarani, yuko nyumbani tu. Mwanamume naye vile vile, hebu ngoja nishikane na yule, labda yule ana tofauti na mke wangu, bado hajafika, anatafuta mwingine. Hata huyu kumbe bado tabia yake hapa ni mbaya, anatafuta mwingine. Akitahamaki amekuwa katika wale dhawaqun, wenye kuonja onja, hakuna hata mmoja aliyemuoa, 10 amewamaliza. Shetani hufurahika hapa.